Wanakwenda kucheza mechi ya muhimu na timu kubwa kama Yanga. Angalia upangaji wa kikosi, umeshanielewa? Lakini angalia pia katika mazingira ya kawaida, unamwona yule kiongozi wa Yanga, kawaida viongozi kuruhusiwa kuingia kwenye pitch ni sometimes hata kwa watu kupata beji ya kuingia kwenye mpira inakuwa ni shida, lakini kiongozi angalia, anakwenda mpaka kwenye pitch ya kucheza mpira, anakaa na wachezaji wa Singida Big Star, wanazungumza karibia takriban dakika kama 5, 6, wachezaji wamemzunguka kama sita. Hata mkasemaga kwamba fair nini mnaita sijui fair game, fair play. We cannot go like this, brother. Hii mimi nakwambia kwa tathmini kabisa ya jicho la mtu ambaye ana akili timamu, mtu ambaye ni jasiri, ambaye anapenda taifa lake.
No.
Wengine wataleta uyanga, huyu jamaa anazungumza kwa sababu Simba sijui nini na nini. Me, I don't care about Simba, about Yanga, lakini lazima turuhusu taifa letu liwe na fair competition kwenye mashindano, ili hata mtu anapoangalia aseme kweli huu mpira umechezwa fair. Yanga brother, mimi nazungumza hapa, I'm telling you, Yanga is the best team. Mimi nakueleza Yanga ni moja ya timu ambazo zimesajili vizuri, ni moja ya timu ambayo ina wachezaji wazuri, wachezaji wa viwango. Singida Ali Singida kadhalika. Hakuna sababu ya kuruhusu mazingira ya namna hii ambayo yanapelekea watu wanakosa trust na mifumo ya ushindani wa ligi Tanzania.
Na Kingu, nafikiri ni nani sasa wa kubeba lawama kwa hiki ambacho kinaendelea?
Kaka, hawa si wana regulator si TFF.
Ndio.
Hapa kuna TFF, lakini moja kwa moja kuna bodi ya ligi.
Ndio.
Hawa tatizo lao wamezoea watu wakizungumza wanatisha watu kipumbavu tu. Watu wakizungumza wakitoa maoni wanakwenda wanatisha watu, sijui tutakufungia. Sasa mimi mbunge waje wanifungia, watanifungia wapi? Kwa sababu hii nchi, this is our country, brother, hii ni nchi yetu. Unapoona jambo lolote ambalo linapelekea kuleta taswira ambayo itatilia mashaka kunanili performance ya ligi yetu, watu lazima tuseme. Sasa hawa TFF hawa na watu wao hao, mimi nakwambia kabisa, yani I'm speaking this honestly kabisa, wana tabia moja ya kipumbavu sana. Watu wakitoa ushauri, wananchi wakizungumza mambo yanayohusiana na mpira, wanakimbilia kwa kwanza kuwatishia watu. Ndio maana unakuta watu, hata watu ambao serious wachambuzi, wanaogopa kutoa maoni ili kuweza kusaidia nchi. Watu wanaogopa.
Lakini hoja zinaenda mbali zaidi. Ninyi wabunge waheshimiwa ndio ambao mnahusika sana pengine kuwapangia hata baadhi ya viongozi wa TFF. Mimi kuna baadhi ya viongozi nimezungumza nao wakibainisha kwamba wakubwa nyinyi ndio ambao huwa mnayasababisha yote haya, ndio maana wao hawana meno na hususani Simba na Yanga.
Yani kuwapangiaje? Yani sijaelewa.
Kwa maana kuwaamrisha katika baadhi ya vitu, na ndio maana inafika hatua hata kanuni wanashindwa kuzisimamia ipasavyo.
Sasa
Kingu.
Sasa kama ni ndio hiyo simple, nikwambie, kama unaweza ukawa na